Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi tuna kila sababu kama kanisa kumshukuru Mungu kwa sababu ametupa afya njema kuingia malangoni mwake tena siku ya leo. Ni swala la kumshukuru Mungu. Wengine hawajaweza kuiona siku ya leo, lakini mimi na wewe kwa neema na nguvu za Mungu na kwa rehema na huruma Mungu ametujalia kutupa nafasi hii kuwa pamoja tena katika nyumba yake. Binafsi namshukuru Mungu. Toka Jumatatu nilikuwa naumwa kweli kweli, nilikuwa mdhaifu. Alhamisi nilifikiria kwamba yawezekana sitaweza kusimama siku ya leo, lakini kwa sababu atukuzwe yeye Mungu, tulikuwa tunajifunza asubuhi katika Bible Study na mzee Isaac kwamba yeye hutupa hata yale ambayo hatujaweza kumuomba. Pale akili zetu zinapoishia ndipo ukuu wake na matendo yake makuu ndipo pale yanapoanzia. Nilifikiri kwamba labda nimpigie katibu kwamba siwezi tena, na hata Ijumaa na hata usiku, lakini kwa rehema zake Mwenyezi Mungu amenipa nguvu tena kwa ajili ya kusimama kwa ajili ya neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Jana mchana nilijaribu kuingia YouTube nikaukuta wimbo wetu wa amani. Hongereni sana, Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Msizimie mioyo yenu, bali muendelee mbele mbele na zaidi na zaidi katika kumtumikia Bwana kwa njia ya uimbaji. Somo la leo tunajifunza nafsi yangu mngoje Bwana. Nafsi yangu mngoje Bwana. Nafsi yangu mngoje Bwana. Na tunaongozwa na Zaburi 27 katika mwisho ule mstari wa 14. Lakini nitakwenda kuisoma yote. Nafsi yangu mngoje Bwana. Nafsi ni sehemu ya mwanadamu, inamwakilisha mtu. Nafsi ni sehemu ya mwanadamu inayomwakilisha mtu. Ndio maana wanaosoma somo la Kiswahili ama wanalugha wanasema kuna nafsi ya kwanza umoja wingi, kuna nafsi ya pili umoja wingi, kuna nafsi ya tatu umoja wingi. Zote hizo zinawakilisha watu ama mtu. Daudi katika kitabu chake cha Zaburi 27 ukianza ile mstari wa kwanza mpaka alipofika mstari ule wa 14 alisema kwamba umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, maana nao umngoje Bwana. Anaisii nafsi yake imngoje Bwana. Kwa nini Daudi anasema kwamba nafsi yake imngoje Bwana? Zaburi 27 ule mstari wa kwanza. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome yangu na uzima wangu, nimhofu nani? Hapo ndipo tunapoanza kuona sababu za Daudi kuiambia nafsi yake imngoje Bwana. Jambo la kwanza, kwa sababu Bwana ni nuru, wokovu, ngome na uzima wake. Kwa hiyo hataogopa kitu chochote. Anaendelea kuisihi nafsi yake imngoje Bwana. Jambo la pili, katika mstari wa pili na watatu, watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa na kuanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijaponitokea, hata hapo nitatumaini. Bwana Yesu asifiwe. Akijumlisha mstari wa pili hadi ule wa tatu, yeye anaendelea kuiambia nafsi yake mngoje Bwana, kwa sababu yeye hataogopa hata adui zake wakija, hata wakati wa shida, kwa sababu Bwana yupo pamoja naye. Jambo la tatu, anaendelea kuisii nafsi yake kwamba haitaogopa kwa sababu Bwana Siku ya tabu, siku ya mateso. Mstari wa 5, tutaruka wa 4, ule mstari wa 5, 6 mpaka 7. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanistiri katika stara ya hema yake na kuniinua juu ya mwamba. Na sasa kichwa changu kitainuka juu ya adui zangu wanaonizunguka, nami nitatoa dhabihu za shangwe hemani mwake. Nitaimba, naam, nitamhimidi Bwana. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unifadhili, unijibu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anaendelea kuiambia nafsi yake kwamba iendelee kumsubiri Bwana katika majibu, katika shida zake, kwa sababu amesema kwamba atamsitiri. Bwana amemwahidi kwamba atamsitiri bandani mwake. Siku gani? Siku ya tabu, siku ya mateso, siku ya mabaya. Jambo la nne, Bwana ni msaada, hata mwacha, hata kama baba na mama watakapomwacha atamkaribisha. Mstari ule wa 9 na wa 10 unasema, unifiche uso wako, usijiepushe na mtumishi wako kwa hasira. Umekuwa msaada wangu, usinitupe wala usiniache, e Mungu wa wokovu wangu. Baba yangu na mama yangu wataniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la nne. Anaendelea kuiambia nafsi yake iendelee kumngoja Bwana, kwa sababu hata kama watu wote wangemwacha katika tabu, katika mateso, siku ya tabu, siku ya shida, lakini Bwana yeye ni msaada wake na hatamwacha kamwe. Jambo la tano, Daudi anaendelea kusema atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nafsi yake itulie tu kwa Bwana, iendelee kumsubiri yeye, kwa sababu yeye atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. 11, E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyoka, kwa sababu yao wanaoniotea. Usinitie katika nia ya watesi wangu, maana mashahidi wa uongo wameniondokea, nao watoao jeuri kama pumzi. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana Yesu asifiwe. Anajipa moyo na kuendelea kupiga moyo konde, nafsi endelee kumngoja Bwana aweze kutoa majibu yaliyo sahihi. Ndipo anapofika mstari wa 14 anasema, umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam mngoje Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi tumesema kwamba inawakilisha mtu. Mtu ni nafsi hai. Mimi na wewe ni nafsi hai. Tumesoma katika Zaburi hii sura 27 mistari yote wa kwanza mpaka ule wa 14. Tukaanza na ule wa 14, namna ambavyo Daudi anajipiga moyo konde, anajitia nguvu, akiiambia nafsi yake ipige moyo konde, imngoje Bwana. Na tumeona sababu, kwa sababu ukitaka kujua maana ya sura nzima ni lazima uanze kuangalia mstari wa kwanza na pili na uangalie na wa mwisho, unakuwa unapata jibu kwamba mwandishi alidhamiria kuongea nini ama mazingira ya hiyo sura ni nini. Tunapata kwamba jibu kwamba mazingira ya mistari hii yanakuja kuhitimishwa kwamba nafsi imngoje Bwana. Huyo ni mtumishi Daudi katika zaburi zake, katika maisha yake. Mababu zetu waliotutangulia kama kina Daudi wanatukumbusha kwamba nafsi zetu zimngoje Bwana, na somo letu linasema nafsi yangu imngoje Bwana. Lakini ameona mambo mengi mazuri. Kwa nini anaiambia nafsi yake mngoje Bwana? Bwana atamsitiri siku ya tabu. Yeye ni msaada, ni ngome, ni wokovu, mambo mengi mazuri. Na amesema atauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, sio katika nchi ya walio wafu. Nchi Wakishuhudia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini sasa tunasema kwamba leo tutafakari mistari hii ya Zaburi na mistari mingine ya kusapoti nafsi yangu imngoje Bwana? Bwana Yesu asifiwe. Kama tulivyosema kwamba nafsi ni sehemu ya mwanadamu na ndiyo iliyo na pumzi na ndiyo inayoishi. Na katika kumngoja Bwana, kwa nini tunasema kumngoja Bwana? Tunamaanisha kwamba ni kusubiri majibu yaliyo ya Bwana, ni kusubiri wakati wa Bwana. Katika Mhubiri Sulemani akasema kila jambo na wakati wake, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Amelinganisha mambo mawili mengi katika ile sura Sulemani katika kitabu cha Mhubiri. Nafsi yangu imngoje Bwana. Tunamngoja Bwana katika jambo lipi? Katika mchakato wa maisha yetu kuna mambo mengi yanayopita, tunayopitia, yanayopita na yatakayopita. Kuna sura Mithali inasema usijisifu kwa ajili ya kesho, kwa sababu hujui kesho kitatokea kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kuiambia nafsi kufanya maamuzi au kumngoja Bwana, hapa ndipo huwa kuna kazi, na hapa ndipo shetani huwa anatumia mbinu zake zote na ufundi wake wote kulitawanyisha kundi la Bwana, kuwarudisha nyuma Wakristo, kuharibu umoja, yaani kufanya mambo ambayo Mkristo hataweza tena kuendelea, kwa sababu yeye huja na majibu ya shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Yeye huwa hataki mlolongo mrefu, hapana. Yeye huwa anataka shortcut, na anakuonyesha kwamba katika kupita njia hii uko sahihi, achana na habari hizi, hapana. Hapa ndipo huwa kuna shida. Tumepoteza wapendwa wetu tuliokuwa tunawapenda. Tumepitia katika kipindi kigumu sana. Wakati mwingine nafsi zetu zimeinama, zimeshindwa kunyanyuka kwa sababu tulikuwa na watu tuliowapenda sana, lakini Mungu akawapenda sana akawachukua. Tukahisi kwamba hatuna tena tumaini katika maisha yetu. Tukahisi tena kwamba hatuna mahali pa kushika. Tukahisi kwamba maisha yamefika mwisho. Kumbe maisha bado yanafanya nini? Yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi yako inamngojaje Bwana? Majibu ya Bwana, kwa maana ya kwamba kusubiri majibu ya Bwana, kusudi la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ndo nafsi kumngoja nani? Bwana. Inyamaze pekee, itulie. Mistari mingine huko ya mbele kwamba inyamaze pekee, itulie mbele za nani? Mbele za Bwana, kwamba katika hili gumu ninalopita Bwana atatengeneza njia. Jaribu haliji lile la kupita uwezo wetu, na hata kama likija, anasema hutengeneza mlango wa kufanya nini? Wa kutokea. Na Mungu anatuwazia yaliyo mema, hatuwazii yaliyo mabaya. Ila ni sisi kwa sababu tunajikatia tamaa na kuchoka, na wakati mwingine kuruhusu shetani atujaribu au shetani atuongoze, atumiliki na kuiacha njia ya Bwana. Ndio maana wakati mwingine nafsi zetu zinashindwa kungoja majibu ya Bwana. Mioyo yetu inashindwa kuwa na uvumilivu mbele za Bwana. Inachukua maamuzi yake ambayo wakati mwingine huwa yanatupelekea katika uangamivu, katika tabu, katika uadui, katika shida. Ukizungumza kwa habari ya kuolewa kwa vijana, hasa mabinti, ni mara nyingi sana wanaanguka kwa sababu nafsi zao haziwezi kumngoja Bwana. Hawawezi kusubiri majibu ya Bwana. Wanaona wamechelewa, wanafananisha fulani tulimaliza naye form 4, fulani tulimaliza naye darasa la 7, kipindi kile na kipindi kile. Tazama yeye sasa ana mtoto mmoja, ameolewa, mimi nipo. Hapana. Mchungaji ananiambia kuendelea kumwomba Shetani huwa anakuambia chukua maamuzi haraka, umechelewa sana, umeachwa, utachelewa sana, tumia njia hii. Kwa sababu yeye ni mzee wa shortcut, huwa anaonyesha shortcut. Ndio maana kwamba mabinti wengi huwa wanaangamia sana katika kipengele hiki, kwa sababu nafsi haiwezi tena kumsubiri Bwana, haiwezi kusubiri wakati wa Bwana, haiwezi kusubiri majibu ya Bwana. Na wakati mwingine hata hatuwezi kutulia mbele za Bwana, kuzungumza naye na kumuuliza, kwa nini jambo hili liko hivi? Kwa nini Bwana umeniacha katika hili? Hebu nivushe katika kikombe, unipitishe katika kikombe hiki, unipitishe katika shida hii. Shortcut. Bwana Yesu asifiwe. Iambie nafsi yako imngoje Bwana katika maisha yako, katika yale magumu unayoyapitia. Na nafsi imngoje Bwana, kwa maana kuna magumu ambayo yanakuwa mbele yetu katika maisha yetu. Ndipo pale ambapo nafsi yako inatakiwa itulie kwa Bwana, imwombe kwa juhudi, kwa bidii, bila kukoma, na isikate tamaa, ili Bwana alete majibu yake yaliyo sahihi. Tunasema baraka za Bwana hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya uchumi imekuwa ngumu. Hiyo ni mifano ya mambo ambayo yanatusababisha tusiweze kuruhusu nafsi zetu, mioyo yetu kuinua macho yetu kwa Mungu wetu aliyetuumba. Tusubiri majibu ya Bwana, nafsi zitulie zikimwambia Bwana, Bwana fanya kitu, tenda kitu, fanya jambo jipya katika hili. Ni uchumi. Hali ya uchumi inakuwa ngumu wakati mwingine, na kama siku hizi tunasema ni wimbo wa taifa, kila kukicha ukienda ukirudi, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Na wakati mwingine yawezekana unapitia hali ngumu sana ya uchumi, maisha yako yamebadilika sana. Usitumie shortcut kwamba nifanye jambo fulani ili hali yangu ya uchumi iende ibadilike, ili niweze kupumzika na tatizo hili la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Utafanya hiyo shortcut, lakini baadaye madhara yake ni makubwa. Tunasema kwamba anguko lake ni anguko kubwa, sio dogo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana afanye jambo, akuonyeshe. Tulia mbele za Bwana. Tunaposema kutulia mbele za Bwana ni kutafakari neno lake, ni kudumu katika maombi, ni kuongea na Mungu kwa utulivu ili aweze kukupa majibu ya tatizo lako. Tumeugua sana, tumeuguza sana, tumekosa tumaini, na wakati mwingine tumewanyoshea vidole wengine, wewe ndio ulisababisha, yule ndio ameniloga, yule amenilogea dada yangu, yule amenilogea baba yangu, kwa sababu tumeshindwa, nafsi zimetuzidi nguvu, na shetani na hadithi zake ametusimulia mambo mafupi mafupi ya kutumia shortcut ya kuweza kuokoa jahazi, merikebu yako inapoyumbayumba kule baharini. Unaona njia rahisi ni afadhali niende kwa mganga ili aweze kuniotea. Ni nani anayesababisha matatizo mengi katika nyumba yangu? Ni nani anayesababisha kwamba mtoto wangu anaumwa haponi siku hadi siku? Hiyo ni njia ya shetani. Kwa nini unakwenda kwa mganga wa kienyeji? Kwa nini unawalaumu wengi zaidi? Kwa sababu nafsi yako imeshindwa kutulia kwa Bwana na kumngoja yeye aweze kutoa majibu yaliyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alikuwa ananishuhudia kwamba alikuwa ameenda kumzika ndugu yake, amekatwa mapanga na kaka yake. Yaani alienda kumzika dada yake, lakini kaka yake mkubwa amemkata mapanga dada. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtoto aliumwa, kaumwa, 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 kaumwa. Baadaye alikuwa anampeleka kuombewa makanisa mbalimbali, akasema hapana, ugonjwa huu umeendelea kwa muda mrefu sana, haiwezekani, lazima kuna mkono wa mtu. Nafsi yake ikashindwa kutulia mbele za Bwana, ikashindwa kumuuliza Bwana. Basi akaamua kwenda huko kwa wanambali. Wa kwanza kabisa ikamwonyesha kwa dada yake mpendwa, walikuwa wanapendana sana. Akamwambia huyu ndio sosi ya matatizo yako. Na yeye alipotoka kule akaja na dawa za mganga, wamejidhatiti Aliona kwamba huwezi ukaniulia mtoto wangu, huwezi mtoto wangu akaendelea kuugua hivi. Basi akachukua hatua ya watu kama ilivyo kawaida, wakafanya ile kazi wakamaliza. Lakini walipomaliza ile kazi, amemaliza kazi saa 7 za usiku, yeye ndo akakimbia tena nyumbani kwao akilia, akipiga kelele kwamba nimemuua dada yangu. Yaani polisi wakamkamata tu kiurahisi tu, yani bila hawakutumia nguvu. Unaona shortcut za shetani ambazo zina majuto, lakini anawekwa ndani na mtoto anapona. Mpaka sasa anaendelea shule vizuri tu, sasa anakwenda kusitu form 4, lakini kapoteza maisha ya nani? Ya ndugu yake. Ni kwa sababu nafsi imeshindwa kumngoja Bwana. Mambo mengi yanatuzonga, mahusiano ya ndoa yamekuwa butu. Wakati mwingine ndoa zetu zinayumba yumba sana na kusukwa sukwa kama merikebu baharini, dhoruba, tufani, upepo mkali, radi, vitu vingi sana katika mahusiano. Ya wakati mwingine tumekosa amani katika maisha yetu ya nyumbani. Kuna mtu akaniambia, dada, mimi natamani niwe naingia nyumbani kwako saa 6 za usiku. Nikamwambia, lakini mpendwa, kazi yako wewe unamaliza saa 9, unaingiaje saa 9? Akasema nyumbani kwangu kuna waka moto, sina amani, ni shida. Sasa katika hali kama hiyo ndipo hapo shetani huweza kutumia na kufanya kazi kubwa sana ya kuweza kuwaangusha Wakristo waliosimama pale tu wanapoingia kwenye shida na mapito fulani kwa muda fulani. Huwa yanapita tu, mengine huwa yanapita, lakini kwa sababu tunahitaji, unajua katika hali ya mwanadamu huwa anahitaji matatizo yake yasolviwe kwa mara moja. Ninataka ada ya mtoto shule, unataka uipate ndani ya wiki moja, lakini ni milioni 2. Ufikiri wakati mwingine milioni 2 nawezaje kuipata kwa wiki moja wakati kipato changu kwa mwezi ni 500,000. Ninataka kuolewa, nahitaji mwaka huu niolewe, basi miezi miwili mitatu ikipita, basi imetosha, naona Mungu atajibu maombi yangu. Sasa atakayesimama mbele yangu ni halali yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zetu ziendelee kumngoja Bwana kama Daudi alivyoisina akasema, ijapokuwa tunapita katika bonde la uvuli na mauti na mambo mengi, lakini hatuwezi kuogopa kwa sababu tunaye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tunasukwasukwa sana na matatizo mengi, na ndipo shetani huwa anatumia mlango huu kutuumiza na kuturudisha nyuma. Hatuwezi kuwasamehe watu ambao wametukosea. Tunasema hata kwenye kaburi lako sitaweza kukanyaga, hata kwenye msiba wangu usikanyage. Lakini hayo maneno umeyasema, una uhakika nayo? Bwana Yesu asifiwe. Waswahili wao wanasema kwamba unapozungumza bakiza na ya kesho, yamkini huyajui ya kesho itafanya nini, itakuwaje. Umeumizwa, umejeruhiwa moyo, majeraha makali katika moyo wako, katika mahusiano, katika mambo ya biashara, katika mambo ya kikazi. Iambie nafsi yako iwe na uvumilivu, isifikirie kisasi, bali imngoje Bwana kwa kimya peke yake, naye Bwana atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mifano mingi mbalimbali ya watu katika Biblia na hata katika maisha yetu. Tukisema kwamba hapa tutoe ushuhuda, kuna watu watatoa shuhuda, tunaweza kulia jinsi ambavyo walimngoja Bwana na Bwana akafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mifano kwenye Biblia. Ayubu, nani ameshajaribiwa kama Ayubu katika ulimwengu huu? Hatujui, hatuna uhakika sana, lakini aliweza kuitetea na kuilinda imani yake. Hata wale rafiki zake kina Elifazi wanamwambia tena, sio rafiki zake, mkeo alimwambia ukamkufuru huyu Mungu mkane ukafanye nini? Ukafe. Lakini nafsi yake iliendelea kutulia kwa Bwana, ikaendelea kumngoja Bwana. Mwisho akasema tupate mema siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi unajua huwa najiambia wakati mwingine najitia moyo, nikiugua au nikipata shida nalalamika, afu baadaye naacha, nasema hivi kwani shida ziliumbwa ziende kwenye miti au kwenye mawe? Shida zinakwenda kwa wanadamu, si ndio hivyo? Ajali anapata mtu, kuumwa anaumwa mtu, na mnyama pia anaumwa.
Ugomvi unatokea baina ya watu wawili, sio mawe wala sio miti. Basi huwa nikikumbuka hivyo, basi namuomba Mungu anisaidie. Ayubu akavumilia katika yote, na mwisho aliweza kuipambania na kushinda imani yake, kwa sababu nafsi yake ilitulia mbele za Bwana, ikatulia, akajitia nguvu, akaendelea kumtumainia Bwana, hakuzungukana Bwana na nguvu zake. Na mwisho wa siku Bwana alifanya maradufu maradufu ya ile mali aliyokuwa nayo. Nawe Bwana atakutoa katika hilo, katika hicho kizingiti ulicho nacho, katika hicho kizimba ulicho nacho. Endelea kumwambia Mungu, tulia kwa Bwana, acha kutangatanga. Na wakati mwingine niwaambie wapendwa, sisi wanadamu tuna mambo mengi sana, tuna maneno mengi na kelele nyingi sana. Wakati mwingine tunawakatisha watu tamaa na kuwatisha. Msikilize Mungu. Huwa naupenda sana ule wimbo, sijui ameimba nani. Amesema msikilize nani? Mungu. Ndilo analo jibu lako. Yeye hacheleweshi wala nini, hawaishi. Si kigeugeu hata aseme uongo, si mwanadamu hata aseme uongo. Ahadi zake ni za kweli, hajabadilika jana na hata milele. Tunamwona Hana katika Samueli ya kwanza 1, kisoma huko kuendelea. Mke wa Elikana alikaa muda mrefu bila kupata mtoto, na mke mwenzie Penina alikuwa anamcheka sana, lakini aliendelea. Jambo alilokuwa analifanya Hana ni kuendelea kutulia mbele za Bwana kwa kuomba. Maombi ni silaha moja kubwa sana. Kama hujui, tukumbushane tu kwamba maombi ni silaha moja. Ukishasoma neno unasindikiza na maombi. Mungu anaendelea kukutia nguvu katika hiyo shida ulionayo. Aliomba, tunaona mwisho kwa sababu ya kutulia mbele za Bwana, na mwisho Bwana alitenda, akampa Samueli. Usifanye shortcut kwamba yawezekana niende nikamtafute mtoto huko kwa kina Kalumanzira. Waweza kupewa zinduna. Sijui zinduna ule wimbo wa Bahati Bukuku. Unaweza ukapewa zinduna mpaka ukashangaa. Kuna mtu mmoja nilikutana naye miaka mingi, alikuwa na mtoto ambaye alikuwa kama, yani huwezi ukamwelewa. Sio kwamba ana utindio wa ubongo, lakini sio kwamba ni kichaa, lakini alikuwa na tabia za ajabu sana sana sana. Katika kushare naye na kushare naye, siku moja akaniambia, unajua mama, nilichelewa sana kupata ujauzito. Mume wangu akaniambia twende sehemu, akanipeleka. Tukanywa dawa, tukachanjwa chale, tukamaliza. Ndio akatokea huyu mtoto. Yule mtoto matendo yake ni ajabu sana. Basi tukaweza kushare naye na kusaidiana naye kwamba kurudi kwa Bwana. Kaambia zaidi ya hapo huyu mtoto ataendelea kuwa mwiba kwako. Atakutesa maishani. Yaani uliomba mtoto ili ufurahie, lakini anageuka anakuwa tabu, anakuwa kero, anakuwa shida mbele zako, anakuwa karaha, hata kuweza kufurahia sana hauwezi tena kumfurahia. Na kweli aliporudi kwa Bwana akavunja yale maagano, akampeleka yule mtoto. Alitapika hirizi, akatapika makorokoro, akatapika. Yaani kuna wakati yule mtoto ulikuwa unaweza ukamuona ukahisi una mtu mzima, hata sura yake ilikuwa ina wakati mwingine inabadilika. Na kuna wakati yule mtoto nilimshuhudia, alikuwa anaweza akilala hivi, akinyanyuka hivi, anatoka damu sehemu milango ya fahamu inatoka damu. Yaani damu inatoka, unafuta hivi, inatoka tu, alafu yeye amekaa kimya, alafu hiyo damu inaweza ikakata baada hata lisali moja ikakata, haishiwi damu, hafanyi nini. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kumngoja Bwana tukizisihi nafsi zetu pale tunapopita na kupata shida. Ibrahimu ni mfano mwingine tena, aliweza kutulia, akahesabiwa haki, akaitwa rafiki wa Mungu kwa sababu aliisikiliza sauti ya Mungu, akatulia mbele za Bwana. Nafsi yake kwa kila hatua ya maisha yake, kwa kila jambo ilikuwa inamuuliza Mungu, ilikuwa inamngoja Bwana, haina haraka. Hakuwa na ile haraka tulionayo ya kutaka mambo yaende faster faster faster. Wanasema maisha ni mchakato.
Unaijua nyumba, ni mchakato wa maisha. Hizo shortcut ndo zinazotupa shida. Kila jambo ni mchakato. Alitulia katika kila hatua. Nafsi yake ilikuwa inasubiri majibu toka katika nchi, anatoka fanya hivi, anafanya, lakini akijitumainisha kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tupende kutulia mezani mwa Bwana kama Daudi alivyoisii nafsi yake iwe imngoje Bwana. Tena amesema ipige moyo konde, kwa maana imechoka. Tunakumbuka maisha ya Daudi alivyoteseka kukabiliana na mfalme Sauli, kila wakati akimuwinda kumuua, kila wakati, lakini alisema hata mgusa masihi wa Bwana. Hata siku alipojikuta amelala pango moja na Sauli, akakata upinde upande wa nguo yake, akaja kumuonyesha Sauli, akalia kwamba kumbe huyu mtu alikuwa na uwezo wa kuniua, na akajiapiza kwamba hata mgusa masihi wa Bwana. Mpaka ilipofika wakati wa Bwana, yeye ndo akatawala, akawa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Itafika muda wa Bwana, mambo yako yatakwenda vizuri, kazini utang'ara, bosi naye atakuona, shule yako itakwenda vizuri, GPA itasonga, utapata mume dada, utapata mke kaka. Usikate tamaa, utapona kama ni mpango wa Mungu. Lakini kama wakati mwingine magonjwa mengine ndo mpango wa Mungu, tupitie katika magonjwa hayo tuweze kwenda wapi? Kisema kutangulia mbinguni, watu wa kidogo wanaogopa. Kila mmoja atatangulia kwa sababu kila mmoja anafanya nini? Ana mipaka yake. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba nisomee Zaburi 61:1 na mwingine atusomee Isaya 25:7-9. Tuendelee kuthibitisha maneno yetu.
Zaburi sura ya 61 mstari wa kwanza.
62. Sorry kama nimesema 61. 62.
Zaburi sura ya 62 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu kutoka kwake.
Asante. Nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake, kimya, wokovu natoka kwake. Isaya 25:7-9.
Isaya sura 25 mstari wa 7 hadi wa 9.
Ndiyo.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Naye katika mlima huu atauharibu uso wa stara iliyowekwa juu ya watu wote, na utaji ule uliotandwa juu ya mataifa yote.
Ndiyo. Ndiyo.
Amemeza mauti hata milele, na Bwana Mungu atafuta machozi katika nyuso zote,
Hayo ni matendo makuu ya Bwana.
na aibu ya watu wake ataiondoa katika ulimwengu wote, maana Bwana amenena hayo.
Atawapandisha.
Mstari wa 9, katika siku hiyo watasema, tazama, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngoja atusaidie.
Ndiyo.
Huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, na tushangilie na kufurahia wokovu wake.
Bwana Yesu asifiwe. Hizo ni habari za wana wa Israeli baada ya kuwa matekani kwa muda mrefu. Pale wanapomwasi Mungu, Mungu anawapeleka matekani, wanapata tabu. Na hapa sasa Mungu anasikia kilio chao baada ya muda mrefu, nao wenyewe wanasema kwamba kupitia Isaya, huyu ndiye Bwana tuliyemngoja, kwa sababu atafanya mambo makuu, na amefanya mambo makuu katika maisha yao. Ataweka utajiri, atatoa hiki, atafanya hiki. Ukisoma yeye hata kuanzia ile sura ya kwanza na ni mstari wa kwanza na kuendelea, utaangalia mambo, amesema mambo mengi. Mstari wa 8, amemeza mauti, atafuta machozi na aibu kuiondoa. Amesema mwenyewe, sio kwamba amesemewa na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Amesema mwenyewe. Zaburi 62:1, nafsi yangu imngoje Bwana pekee. Na mwisho tuangalie faida za kumngoja Bwana. Nafsi inayomngoja Bwana, nafsi mngojayo Bwana. Zaburi 25:1-6, msomaji mwingine. Habakuki 5:2, msomaji mwingine. Maombolezo 3:19 Na 3. Narudia, Zaburi 25 1 mpaka 6, Habakuki 3:2, Maombolezo 3:19 mpaka 33. Tuanze na Zaburi 25 1-6. Karibu.
Zaburi sura ya 25 mstari wa kwanza mpaka wa 6.
Amina.
E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumainia wewe nisiaibike.
Anasema hivi, anamtumainia Bwana ili asiweze kuaibika.
Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda, naam, wakungojao hawataaibika hata mmoja.
Ndio, wakungojao hawataaibika hata mmoja. Faida mojawapo ya nafsi kumngoja Bwana, itoe majibu, ilete faraja, ilete amani, ilete furaha, ni kwamba hautaaibika hata milele. Endelea.
Wataaibika watendao uhaini bila sababu.
Ndio,
E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako.
ndio.
Uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Maana wewe ndiwe Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa.
Amina.
E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwako kutokea zamani.
Asante. Faida moja hapo kwamba hautaaibika nini? Milele. Wewe ni shahidi katika maisha yako. Umeona watu wengi, yamkini yamekutokea wewe mwenyewe katika maisha yako. Adui zako walijipanga kupigana nawe kama Zaburi ya 27. Watesi wako walikuotea wakule nyama yako, lakini wao ndo waliishia kuaibika. Wakakuchimbia mashimo, lakini wao ndo walifanya nini? Walidumbukia. Haleluya. Makofi kwa Bwana kwa sababu hajatuacha tuwe mawindo kwa shetani. Umepita mambo mengi, tulia, mwambie Bwana, wataaibika wanaokusagia meno. Wewe utaendelea kung'ara, utasimama tena na kusonga mbele.
Amina.
Karibu Habakuki 3:2.
Habakuki sura ya 3 mstari wa 2.
Ndiyo,
E Bwana, nimesikia habari zako, nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Bwana huweza kukumbuka rehema zake siku zote kwetu sisi, sio rehema zake kwake, kwetu sisi. Anaweza kufanya mambo akayafanya upya, mambo ambayo yamelala anayafufua, yanaanza upya. Ukurasa wa maisha yako unaanza upya, huduma yako inaanza upya, ofisi yako inaanza upya, biashara yako inaanza upya, maisha yako ya kiroho pamoja na familia inaanza upya. Cha msingi uendelee kumngoja nani? Bwana. Maombolezo 3:19 mpaka 33.
Maombolezo sura ya 3 mstari wa 19 mpaka 33.
Ndiyo,
Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo. Nafsi yangu ikali ikikumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini.
anajikumbusha neno hili, ijapokuwa nafsi yake imeinama kwa mateso yake, lakini anajikumbusha neno hili. Tulisikie hilo neno.
Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi.
Ni huruma za Bwana kwa sababu hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi kwetu. Kazi yetu ni nafsi kuiambia itulie, mawazo na akili na moyo wako uambie utulie katika pito ulilo nalo. Endelea.
Ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu.
Ndiyo, kila siku ni mpya kwa Bwana. Usiseme utakuwa hivyo hivyo tu, utabaki hivyo hivyo tu, la hasha. Endelea kumwambia Bwana kwa sababu kila siku kwake ni mpya, atafanya jambo jipya. Endelea.
Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu, kwa hiyo nitamtumainia yeye.
Atamtumainia yeye katika nafsi yake.
Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao, kwa hiyo nafsi imfuatayo.
Bwana ni mwema, unaweza ukaishia hapo, kwa wale wote wamngojao. Hiyo ni faida nyingine.
40, Isaya 40:25. Isaya 40:25.
Isaya sura 40 mstari wa 25.
Ndiyo.
Mtanifananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu.
Huyo ni Mungu.
Mstari wa 26. Inueni macho yenu juu mkaone ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziita zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari, kwa nguvu zake hapana mmoja isiyokuwapo mahali pake.
Anawaambia Israeli kupitia kinywa cha mtumishi wake Isaya, wainue macho yao waone, watamfananisha na nani? Endelea.
Mstari wa 27. Mbona unasema e Yakobo, mbona unanena e Israeli, njia yangu imefichwa Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie? Je, wewe hukujua?
Je, wewe hukujua?
Hukusikia?
Hukusikia?
Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki.
Hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Hata kama wewe umechoka kiasi gani, una shida kiasi gani, yeye hachoki kuwa pamoja naye. Yeye amesema tu kama ile Yeremia 3:33, niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa usiyojua. Je, wajua? Kama umesahau, basi tunakumbushana leo. Yeye aliye Mungu wa mbinguni, neno lake ni hai na linaishi, hachoki wala hazimii, yuko hai.
Mstari wa 29.
Ndiyo,
Huwapa nguvu wazimiao, humwongeza nguvu yeye asiyekuwa na uwezo.
huwapa nguvu wale wazimiao, humwongeza nguvu yule ambaye anachoka.
Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka.
Ndiyo.
Bali wao wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Bwana Yesu asifiwe. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, watapiga mbio, wataruka juu kama nani? Tai. Ijapokuwa saizi yawezekana uko katika hali ngumu, unapita katika tabu fulani, unapita katika mchakato mgumu wa maisha, lakini endelea kumtumainia Bwana, endelea kumtegemea Bwana kwamba utapata nguvu. Kutulia tu mbele za Bwana, kuisii nafsi yako imngoje Bwana, utaruka kama tai. Tai anaruka juu sana. Nafikiri ni moja ya ndege ambao huwa wanakwenda juu sana, kwa maana ya kwamba utastawi, utafanikiwa, utaendelea mbele, utatoka katika zero utakwenda 1, 2 na kuendelea. Ni maneno ya mtumishi wa Isaya akinena na Israeli kwamba watapata nguvu. Wao hawakujua yeye hasinzii na wala hazimii, Mungu aliye wa kweli, mwenye ahadi za kweli. Wewe umtumainie Bwana katika maisha yako yote, na wala usizitegemee nguvu zako. Hutazimia wala hutachoka. Hata kama utachoka, yeye amesema kwamba atakutia nguvu katika tatizo unalopita, katika shida, katika changamoto unayopita. Bwana Yesu asifiwe. Nafsi zetu zimngoje Bwana. Wakati mwingi tuziambie zitulie mbele za Bwana, ziendelee kuutafuta uso wa Bwana. Zaburi 27:4 anasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya haya yote, ameshasema nafsi yake imngoje Bwana, kwa sababu yeye ni nuru, ni wokovu, atamstiri, ni msaada, ni tumaini, ni mwamba na ngome, uzima na kila kitu. Sasa anasema neno moja alilolitaka Daudi ni kukaa nyumbani mwa Bwana, akiutafakari uzuri wake siku zote za maisha yake, autazame uzuri wa Bwana na Kutafakari hekaluni mwake. Yohana 15, mtu anisomee sura ya kwanza mpaka ya 7, target mstari wa 7. Karibu.
Yohana Mtakatifu sura ya 15
Ndio. Mstari wa kwanza anza hapo mpaka wa 7.
Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ninyi mkikaa ndani yangu, maneno ya Yesu Kristo, na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Bwana Yesu asifiwe. Mistari hiyo inatuhitimishia somo letu, nafsi yangu imngoje Bwana. Maneno ya Yesu Kristo, sheria ya Bwana, torati yake ikikaa ndani yetu, basi nafsi itaendelea kumngoja Bwana. Lakini amesema tuombe lolote ili nafsi iendelee kumngoja Bwana, ampe majibu yake, ipate majibu yake, ikate kiu yake, ipate furaha, ipate huzuni, ipate faraja wakati wa huzuni, ipate furaha, ipate amani wakati wa shida. Ni lazima neno la Mungu uwe nalo, ndipo utaweza kustahimili. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno ndio litakwambia nini cha kufanya saizi, litakukumbusha. Zaburi 4 akasema, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo hili, nikae nyumbani mwa Bwana. Kwa maana ya kwamba tukijumlisha hiyo 15 mstari wa kwanza mpaka 7 Yohana, na Zaburi 27 hiyo 4, kwa mjumuisho wake ni kwamba tuwe watu wa kutafuta uso wa nini? Wa Bwana. Ndipo ambapo nafsi zetu zitakwenda kutulia mbele za Bwana, zikimngoja Bwana, zikisubiria majibu ya Bwana katika mambo yaliyo mbele yetu, iwe habari ya utumishi, habari ya kazi, habari ya maisha ya kimwili, habari ya watoto, habari ya mahusiano ya ndoa, habari ya elimu, kwa kila jambo. Maana neno la Bwana ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. 119 Zaburi hiyo mstari wa 105 linatuambia litatuelekeza na nafsi zetu zitatulia tutakapotulia nyumbani mwa Bwana. Tuutafute uso wake siku zote. Yeye amesema kwamba atakuwa pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Yeye amesema hawezi kututoa mawindo kwa ajili ya mwovu. Yuko pamoja nasi, tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu. Tusimame. Tusimame, tusimame kwa miguu, tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu. Tuendelee kumwomba Mungu aendelee kukarabati mioyo yetu, aendelee kukarabati nafsi zetu, ziwe na utulivu mbele zake. Zinapopata tabu, zinapopita katika shida mbalimbali, ziweze kutulia na kumngoja Bwana akalete majibu yaliyo sahihi, majibu yasiyokuwa na majuto. Tunataka wachumba, tutapata. Tunataka kazi, tutapata. Tunataka elimu, tutapata. Tunataka watoto wetu wawe na adabu nzuri, Bwana atafanya. Lakini tutulie nyumbani mwake, tukiutafakari uzuri wake. Maneno yake ndiyo tuyashike na kuyafanyia kazi, kwa maana wamngojao Bwana hawataaibika. Tutauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Bwana ni mwema kwa wale wamngojao. Wamngojao Bwana watapata nguvu mpya, wataruka kama tai. Bwana atafanya jambo jipya katika maisha yetu. Bwana ataanza ukurasa mpya katika maisha yetu.
Neno hili liweze kutusaidia. Yamkini nafsi yako imechoka sana. Najua yawezekana una jambo ambalo linakutatiza katika maisha yako, jambo linalokutesa, umeshindwa kusamehe. Iambie nafsi yako imgoje Bwana alete furaha na amani ili uweze kusamehe. Kazini kumekuwa na changamoto, ni shida, mwambie Bwana, yeye anaweza. Mahusiano ya ndoa yamekuwa magumu sana, yamkini yawezekana hamwezi kuongea hata siku 3 wiki. Mwambie Bwana, iambie nafsi yako imgoje Bwana. Usichukue hatua ya talaka na hatua ya kupiga kama wewe ni baba. Kama ni wewe ni mama, usichukue hatua ya kuondoka. Mwambie Bwana, watoto hawakusikii, wamekuwa watukutu, hawataki shule. Mwambie Bwana, nafsi tulie mbele za Bwana ili akupe nguvu mpya ya kuweza kushinda hilo linalokutesa, ya kuweza kulipita hilo ambalo liko mbele yako, ambalo limekuwa gumu sana kwako. Mwambie Bwana, watoto wafanye vizuri darasani, usiwape majibu, usiwaambie wakatete na mwalimu ili awape majibu. Hapana, mwambie Bwana, ile supplementary yako kama mwanachuo, soma utulie mbele za Bwana, nafsi yako imgoje Bwana. Ukitafakari uzuri wake, ukitafakari sheria na torati, utaishinda na GPA yako itakaa vizuri. Huduma yako naiona haiendi vizuri, unatamani kufanya mambo makubwa, lakini kuna vizuizi. Shetani anakuzuia kupitia watu na mambo mengine. Tulia kwa Bwana, nafsi yako iambie Bwana atafanya kitu kingine. Utaruka juu kama tai, utaendelea mbele zaidi, utafanya vizuri na vizuri, uchumi, biashara na mambo mengine. Umerudi nyuma kiroho, huwezi kuomba, huwezi kusoma neno la Mungu, huwezi kuja kwenye maombi, huwezi kushiriki na wengine. Umekosa upendo, kila aliye mbele yako unamchukia kwa sababu ya mambo mengi, msongo wa mawazo, stress za maisha. Mwambie Bwana afanye jambo jipya, yeye atatupa nguvu mpya. Tumngoje Bwana, tusichukue shortcut, tutulie mbele za Bwana tukiutafakari uzuri wake. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu uketie mahali pa juu, waijua mioyo yetu, wajua maisha yetu siku zote, wajua kila jambo na hatua, hata hesabu ya nywele zetu unazijua. Tuko mbele zako tukikushukuru kwa ajili ya neno la leo. Asante kwa sababu Roho yako Mtakatifu ametuhudumia. Bwana, umeshuka, umesikiliza. Endelea kuteta na mioyo yetu, endelea kuteta na kusema na nafsi za watoto wako. Nafsi zinakutamani sana wewe Bwana, kama ayala atamanivyo maji ya mto aweze kukata kiu. Nafsi zimechoka katika hali ngumu ya uchumi, nafsi zimechoka, mahusiano ndoa sio mazuri, nafsi zimechoka, mambo yaendi, biashara ziendi, mambo mengi, chuki binafsi katika familia, katika ukoo. Bwana, wazijua nafsi zetu, zungumza na nafsi za watoto wako. Shuka Bwana, uwe pamoja nasi. Wewe ndio uliye mfinyanzi, tufinyanze tena kwa upya Bwana, ili tukaanze upya. Umesema Bwana, wakungoja wewe watapata nguvu mpya. Tia nguvu mpya, tia nguvu mpya katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tia nguvu mpya, tia tumaini jipya, tuanze upya tena, watoto wako waanze upya katika maisha mengine ya kukutumainia wewe na kutulia mbele zako, ukitukumbusha kila wakati, kila jambo na wakati wake. Yawezekana umetunyima hiki kwa wakati huu, una makusudi, lakini umetuandalia jambo jema kwa wakati mwingine, ili jina lako litukuzwe na sisi tutambue ukuu wako. Asante Bwana Yesu, utaganga mioyo ya watu iliyojeruhiwa kwa muda mrefu, nafsi zilizoinama kwa muda mrefu, nafsi zilizokata tamaa, nafsi zilizochoka, ukaziinue zikastawi sasa, zikainue juu, zikumbushe Bwana, ni wewe umesema wamngojao Bwana watauona wema wako katika nchi ya walio hai, na wengine watashuhudia. Nafsi zipate nguvu, zipate kuendelea mbele, zikaruke kama tai juu katika mafanikio ya kiroho na hata ya kimwili. Asante Bwana Yesu, kila mmoja umekutana naye amechota kadiri alivyoweza kupitia Roho Mtakatifu. Neno hili likawe msaada katika maisha yetu ya kila siku, likaanze na sisi, liendelee kwa wengine, likapate kuwa msaada. Tunaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, wote